Kunti Majala, Mheshimiwa Dr. Chaya jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kwa kunipatia wasaa niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti kuu hii ya serikali ya 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na swala zima la sekta za uzalishaji na nitaomba nitazungumzia sekta ya kilimo. Na kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumzia uzalishaji wa zao la mafuta ya kula alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 serikali ilikuja na mpango mkakati mzuri sana wa kwenda kupunguza ama kuondoa kabisa gharama kubwa tunayoitumia nchi ya kuagiza mafuta nje ya kula. Ikatuletea wananchi mpango wa kwenda kuzalisha zao la alizeti na ikateua mikoa mitatu ya kimkakati ili wananchi wa mikoa hiyo waweze kuzalisha kwa wingi ili tuweze kuona namna gani sasa tunakwenda kuondokana na wimbi kubwa la upungufu wa mafuta ya kula ndani ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia iliingia gharama ya kuhakikisha inawapatia wakulima mbegu ambazo zitakwenda kuwasaidia kuzalisha zao hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na dhamira hii njema ambayo ilionyeshwa awali na serikali, lakini kwa sasa naanza kuiona serikali kurudi nyuma kwenye hii dhamira njema waliokuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo na waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema kwamba mwaka jana kwa mafuta ya kula, Mheshimiwa Waziri wa Fedha uliweka tozo ya asilimia 35. Leo unaenda kupunguza, unaweka asilimia 25. Mheshimiwa Waziri, unachotaka kukipata hapa ni nini? Leo wakulima wa alizeti wa mkoa wa Singida, wa mkoa wa Dodoma na mkoa wa Simiyu, tuna alizeti ya tangu mwaka jana ipo, mwaka huu tumeanza kuvuna alizeti, iko majumbani kwa wakulima. Nyinyi mmeamua kuondoa, kupunguza kodi kwenye mafuta ya kula. Wazalishaji ama wachakataji wa zao la alizeti wamefunga viwanda, wameamua kuagiza mafuta, wanauza mafuta ambayo yametoka nje ambayo yana gharama nafuu, haya ambayo hawatumii umeme leo, wafanyakazi wameondoa kwenye viwanda. Kwa mwisho wa siku, changamoto tuliyokuwa tunataka tuondokane nayo ya kupunguza wimbi la uingizaji wa mafuta ndani ya nchi, tunakwenda kurudi kule kule tulikotoka. Lakini pili, mwananchi mliyempa imani kwamba alime zao la alizeti ili aweze kujenga uchumi wa kwake binafsi, lakini
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimpe taarifa ya mzungumzaji Mheshimiwa Kunti kwamba katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 50, katika kuhakikisha kwamba tutakuwa hatupungukiwi na dola, mojawapo ya mikakati ni kuongeza uzalishaji ili kuongeza mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi. Sasa kwa ile analolisema Kunti, maana yake badala kuuza nje, sisi sasa tunataka tuagize nje zaidi, kitu ambacho tunajicontradict kama serikali.
Asante sana. Mheshimiwa Kunti, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono 36. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali wakati mwingine wanatuchanganya Watanzania. Leo ninavyozungumza hapa, gunia la alizeti Mheshimiwa Waziri ya mwaka jana ni shilingi 27,000. Ya mwaka huu wananiambia ni 20,000 mpaka 25,000. Hivi ni mkulima gani tena atalala aote ndoto mwakani aende akalima alizeti? Hivi ni kweli serikali ndiyo dhamira yenu ya kwamba tunakwenda kuondokana na hilo wimbi kubwa la uagizaji mafuta ndani ya nchi? Mbona tunarudi kule kule? Mheshimiwa Waziri, ni kuombe ili tuweze kufikia hilo lengo, hii asilimia 25 uliyoiweka tunaomba uiondoe. Tena mimi hata hiyo 35 safari nilikuwa nimekuja uweke asilimia 50 ili viwanda vyetu vya hapa ndani hao wawekezaji waweze kuchukua malighafi zilizoko ndani hapa, ili waone akiagiza nje na akichukua za ndani ni heri achukue ndani kuliko kuagiza nje. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio zao la alizeti peke yake, tuna zao la mchikichi ambao pia serikali mlifanya mkakati, mlienda kuzindua, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua Kigoma zao la mchikichi. Wakulima wa Kigoma leo wamelima michikichi. Nyinyi mnaendelea kuondoa kodi, mnaondoa kodi kwenye mafuta. Mnachotaka ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, achana na mchikichi, tuna pamba. Mimi nimeishi Mwanza, tulikuwa tunatumia mafuta ya pamba. Leo mafuta ya pamba hayajulikani yalikofia ni wapi, wakati mbegu za pamba na wakulima Mwanza wanalima pamba.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nishauri serikali, Wizara ya Fedha na wizara za kisekta, kwa maana Wizara ya Kilimo, waende wakutane, wazungumze pamoja, wawe kitu kimoja, ili wanapokuja hapa wao wanazungumza lugha moja. Leo waziri wa kilimo anahamasisha watu kulima huko mazao ya kuondokana tu ya kuzalisha mafuta. Waziri wa fedha anaenda kuondoa tozo kwenye mafuta. Sasa ni kitu gani hiki mnachofanya? Mnatuchanganya, tuwaelewi. Shida yenu nini? Zungumzeni, njooni mkiwa na kauli moja ili tuweze kuokoa taifa letu kwenye swala zima la uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie pia swala zima kwenye sekta hiyo ya kilimo, swala la mbolea. Msimu uliopita Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea ilichelewa sana ya kupandia maeneo mengi. Niombe Mheshimiwa Waziri, tunaomba fedha mwaka huu itolewe mapema, mbolea ifike mapema ya kupandia ili wakulima wetu waweze kuondokana na adha kubwa ya kuchelewa kulima bila mbolea.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunti, una taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwigulu.
Ya mwenyekiti, nilitaka ni pamoja na mchango mzuri ambao mheshimiwa mbunge anachangia na wabunge wengine wamechangia. Tunapokea maoni yanayotuelekeza tupandishe kodi, lakini nilichotaka kutoa taarifa sio kwamba tumeshusha kwenye mafuta, tumebakiza kodi iliyokuwa mwaka jana. Kwa maana hiyo, kwa kuwa maoni ya wabunge ni tupandishe, sisi tunalipokea hilo, lakini tulibakiza kama ilivyokuwa mwaka jana, tulibakiza kama ilivyokuwa mwaka jana kwa ajili ya kukabiliana na gharama za maisha. Kwa hiyo kwa kuwa maoni ni kwamba tupandishe, tumelipokea, lakini sio kwamba tumeshusha.
Asante Mheshimiwa Kunti, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naomba azingatie hilo, ni kweli apandishe ili malighafi zetu nchini, viwanda vyetu viweze kufanya kazi, kodi iweze kulipwa hapa ndani ya nchi, ajira kwa vijana wetu na Watanzania wenzetu waweze kupata ajira. Nilikuwa nasemea swala la mbolea. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba fedha itoke mapema ili tuweze kuagiza mbolea iletwe wakati wa msimu wa kupandia mikoa ile inayopanda mapema ili waweze kupata mbolea ya kupandia kuliko misimu hii ya nyuma iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie pia tozo ya shilingi 100 kwenye lita ya petroli pamoja na diesel. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kama miezi kadhaa huku nyuma ambapo serikali iliamua kuweka ruzuku kwenye mafuta, kwenye diesel pamoja na petroli kutokana na wimbi kubwa la vita ya Ukraine. Sasa naona hapa Mheshimiwa Waziri umetuletea ongezeko la tozo ya shilingi 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuwa unapoongeza kodi kwenye mafuta ya diesel na petroli unapandisha nauli za usafiri, lakini gharama pia za vyakula zitapanda, kila kitu kitapanda nchini. Sasa mimi nataka pia Mheshimiwa Waziri, hivi ni kweli tumekosa vyanzo vingine vyote tulivyoko mpaka tuende tena kwenye mafuta ambayo ni miezi michache huko nyuma tumeweka zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kwenda kupunguza makali ya maisha kwa wananchi wetu? Hiki kitu unachokifanya hapa tunaenda kuendeleza kuleta maisha magumu zaidi kwa wananchi wetu, kwa sababu kila kitu kitapanda kutokana na swala zima la ongezeko la mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa haraka haraka, dakika zangu zinakwenda. Kuna kodi ya shilingi 1000 Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye mfuko wa simenti kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi ni gharama kubwa sana. Kwa bati gharama, nondo gharama, mchanga gharama, leo na simenti tena mnaendelea kuongeza. Hamuhitaji Mheshimiwa Mwigulu, huhitaji wananchi wako wa pale Iramba wenye nyumba za udongo furusuti chini na juu waweze kuwa na nyumba za bloku zenye matofali mazuri ya bloku, waweze kuishi kwenye maisha mazuri. Unaenda kuongeza kodi kwenye simenti tena, kwenye nondo huku hapakamatiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe kama alivyoridhia kwenye swala zima la tozo ya mafuta, hali kadhalika hii tozo ya simenti shilingi 1000 kwenye kila mfuko aende akaiondoe, ili wananchi simenti iweze kushuka, tuweze kuweza kupata nyumba bora kwa Watanzania wetu.